Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Mimi naitwa Snash, mtu wako ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha ya Kiswahili. Na asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kukaa na mimi kwenye page yangu ya Instagram pamoja na TikTok. Leo nataka nikutajie listi ya TV ambazo zina best 4K HDR kwa mwaka 2020. Of course, moja kati ya mwaka ambao una changamoto sana kwenye kufanya maamuzi ya TV gani ya kununua ni 2020, kwa sababu TV ni nyingi sana kutoka kampuni tofauti tofauti na kila kampuni inahakikisha inaleta technology ya tofauti. Swali linabaki pale, ni TV gani ambayo ina best 4K HDR? Nataka nikupe list ya TV ambazo zina hiyo 4K HDR nzuri zaidi. Lakini kabla sijakwambia hiyo list, nataka ufahamu kuhusiana na neno HDR. HDR kirefu chake ni High Dynamic Range, kwamba dynamic range ya juu zaidi. Hiki ni kitu ambacho kinahitaji uelewa wa ndani sana kuweza kuelewa, ila kwa urahisi na wewe pia uweze kuelewa. HDR ni sasa na kusema ni contrast ratio, kwamba ni kuweza kubalance uwiano wa mwanga na kiza. Chukulia mfano unaangalia picha ambayo ina mwanga sana. Ule mwanga ukizidi, kuna details huwezi kuziona kwa sababu ni mwanga mwingi umeingia. Ni sasa wewe jicho lako ukiangalia kwenye jua mchana, jinsi ambavyo jua linakuchoma kwenye jicho, kuna vitu huwezi kuona, sio kwa sababu jicho lako halioni, kwa sababu mwanga umeingia mwingi sana, jicho lako limeshindwa kubalance kiasi cha mwanga ambacho kinaingia, ndio maana unashindwa kuona. Kwa hiyo hata hivyo hivyo kwenye movie ama kwenye picha, mwanga ukizidi kuna details unashindwa kuziona. Kwa hiyo hii ndio HDR, kuweza kubalance mwanga ama kuweza kubalance giza, kwa sababu pia giza likiwa jingi zaidi, it means kwamba kuna details huwezi kuziona. Na hii ndio maana rahisi ya kitu HDR, high dynamic range. Namba moja kabisa kutokea kwenye listi ni Hisense H9G Quantum. Hii ni TV ambayo ni Android TV ambayo ndani yake ina vitu vingi, ina Chromecast pia. Lakini sasa kwa nini naichukulia kama ni best 4K HDR? Hii ni TV ambayo HDR yake imetengenezwa kwa kiwango cha tofauti, inafanya kazi kwenye mazingira yote. Unajua kuna TV nyingine wanakuambia ina 4K HDR, lakini inakuwa ni nzuri zaidi kama ukiangalia weather kwenye mwanga, sehemu yenye mwanga, ama ni nzuri zaidi kama ukiangalia sehemu yenye kiza. Lakini Hisense H9G Quantum inafanya kazi kwenye mazingira yoyote yale. Na namba 2 kwenye listi ni TCL 6 Series. Hii ni TV ambayo dynamic range yake jinsi ambavyo imetengenezwa, wameweka na backlight. Ile backlight imesaidia kucontrol black level vizuri zaidi. Kuna TV ambazo ukiziangalia kwenye sini ama kwenye sehemu yenye giza ama kwenye sehemu yenye rangi nyeusi zaidi, ile rangi nyeusi inakuwa kama ina mawimbi mawimbi, yani huelewi, kunakuwa kuna uweupe kwa mbali na uweusi. Sasa hii ni TV ambayo wamejitahidi kubalance black level vizuri zaidi. Yani ukiangalia kitu ambacho kina kiza, unaona kila details ambayo unatakiwa kuiona. Na namba 3 ni Sony X900H. Hii inaweza kusema ni TV ambayo ni nzuri zaidi kwa kuchezea PS5. Nadhani kwa sababu ni Sony na PS5 pia ni kutoka Sony, labda Sony waliintroduce hii TV kwa ajili ya kuchezea PS5, kwa sababu dynamic range yake jinsi ambavyo imetengenezwa ni nzuri zaidi ukiangalia movie ama ukichezea game. Yani wamejitahidi kwenye hiyo sekta. Yani kama unaangalia movie ambayo ni cinematic, utaenjoy sana ile ratio ya dynamic. Lakini pia ukicheza game, naweza kusema ni screen ambayo nzuri zaidi kwa kuchezea game. Kwa hiyo kama una PS5 yako ukachukua Sony X900H inakufaa sana. Na namba 4 kwenye listi bado ni Sony, na hii ni Sony A8H. Hii ni TV ambayo dynamic range yake ni zaidi ya X900H, lakini hii sasa sio nzuri sana kwenye kuchezea game, japo wamejitahidi kutengeneza dynamic range ambayo iko vizuri zaidi. Yani ukiangalia kama ni movie, unaangalia sports, unaangalia vipindi vya wanyama, utaenjoy sana ukiwa na hii TV. Na uzuri mwingine kuhusiana na hii TV ni speaker zake. Huhitaji sound bar ukiwa na Sony A8H, kwa sababu speaker zake jinsi ambavyo zinapiga ni zaidi hata ya sound bar. Namba 5 kwenye listi ni Samsung Q800T 8K. Hii ni TV ambayo ni 8K, na unatakiwa kuelewa kwamba sasa hivi resolution ambayo ni ya juu kabisa ni 8K. Sasa kama hii TV inacheza 8K, of course dynamic range yake itakuwa ni ya juu sana.
Kwa sababu processor ambayo imewekwa ni processor yenye nguvu ambayo inaweza kusukuma video ya 8K. Na kwa sababu inaweza kusukuma video ya 8K, bila shaka performance ya HDR ni kubwa zaidi. Ina HDMI nyingi, ila kuna moja special ambayo ni 2.1. Hiyo ni special kwa ajili ya kuchezea zile game kubwa. Kama unataka kuchezea game zenye uwezo mkubwa, unachezea kwa kuchomeka hiyo HDMI. Na kwenye list yangu nafunga na LG CX OLED TV inchi 65. Hii ni best TV kwa mwaka 2020 ambayo ni best 4K HDR. Ukianzia picha, sauti na jinsi ambavyo pia imetengenezwa ni slim sana, ni TV ambayo ni nyembamba. Hapa ndipo ambapo LG ameinvest nguvu zake nyingi, naweza kusema, kwa sababu ni TV ambayo ina 4K yenye HDR kubwa zaidi. Katika hizo zote ambazo nimekuambia ziko best, lakini mimi kwa mwaka 2020 naweza kusema LG CX OLED TV inchi 65 kwangu ni best, na pia ni TV ya gharama sana kwa sababu ya teknolojia ambayo imetumika. Wewe endelea kukaa na mimi kwenye page yangu ya Instagram pamoja na TikTok kwa sababu bado nina vitu vingi vya kukwambia kuhusiana na teknolojia. Asante sana.